Amina.
Panga kiti chako vizuri kaa.
Jesus.
Panga kiti chako vizuri ukae.
Kitabu cha Luka 24:49. Kuishi katika uweza wa kimungu
Amen.
ama nguvu za kimungu. Kama mtu uliyemwamini Kristo. Kama mtu uliyemwamini Kristo. Za kimungu kama mtu uliyemwamini Kristo. Kinacho kutofautisha wewe na watu wengine ni uwezo ulioko ndani yako. Ukitaka upige hatua katika maisha, katika hali yoyote, tafuta uweza wa Mungu uwe ndani yako. Manake katika jambo lolote unakalofanya, usifanye wewe, bali afanye Mungu ndani yako. Watu wengi wamefeli kwenye maisha, biashara, uchumi, huduma na uongozi kwa sababu wanatumia jitihada zao binafsi katika kufanikisha vitu vyao. Hakuna yeyote unayemuona ametajirika au amefaulu kwa jambo lolote lile ambaye amezitegemea jitihada zake binafsi, hayupo. Kila unayemuona anamiliki, aidha ni mashamba, analima, anavuna, aidha ni mifugo inazaliana, aidha ni kiongozi ana watu wengi nyuma yake anaounga mkono, aidha ni mfanya biashara, ujue kwamba iko nguvu inayomfanikisha kuwa hivyo alivyo. Hayupo yoyote duniani ambaye jitihada zake binafsi zimempa matokeo mazuri, hayupo. Kuna watu wana jitihada kukuzidi wewe, kuna watu wana bidii kukuzidi wewe, lakini hajawahi kufika mahali popote. Kwa nini? Wana struggle wao kama wao, wakati issue ya mafanikio na baraka kuinuliwa haipo katika jitihada za mtu, zipo katika uwezo wa aliye juu. Sema amen.
Amen.
Ndipo nakuta kuna watu wanajitahidi kujituma, wanapambana, lakini hawafiki popote. Kile kile wewe ulichohangaika nacho miaka 9, 10, hicho hicho mwenzako anagusa tu mwezi mmoja, anabadilisha hali ya hewa, hali ya kimtaa anabadilisha. Unaweza ukajihusisha na jambo ndani ya miaka 20, hilo hilo unalifanya, anayesapotiwa na nguvu nje na nguvu yake, akigusa ndani ya mwezi kinaanza kumletea matokeo mazuri. Wewe umekaa miaka 10 hakijakuletea matokeo yoyote.
Yes.
Umekaa umefanya kazi miaka mingi, haujaona matunda ile kazi unaifanya. Umekuwa kama mtumwa, kwa sababu hauna nguvu inayokusupport kufanikisha hilo jambo. Ndio maana leo nikasema mnapokea nguvu.
Amen.
Haijalishi ulilogwa, leo lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Haijalishi ulifungwa au aliyekufunga alitoa kafara, kafara ya Yesu
Yes. Ndio.
Mambo hata akipata anasahau huyo Mungu aliyefanikisha kupata, anaona jitihada zake binafsi. Na muda mwingine anaweza kusahau hata kidogo. Leo utamuona mlokole ni mzuri asipokuwa na hela, siku akipata hela ndio utajua aina ya mlokole ni mzuri au ni mbaya, kwa sababu tunasahau Mungu aliyetufanikisha, na wakati mwingine tunaona kama ni mipango yetu binafsi kufanikisha maisha yetu.
Anasema
Anasema
jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
jihadhari usije ukasahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo.
kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo kaongezeka,
na kujenga nyumba nzuri na kufanyaje na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe kazaliana, ya mbuzi kazaliana, ya nguruwe kazaliana, ya kondoo kazaliana, ya kuku kazaliana, na mapesa na mamane ukawa nayo, usije ukamsahau Mungu aliyefanikisha hivyo vitu uwe navyo.
na fedha yako. Yes. Anasema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako.
Anasema basi hapo moyo wako usikubali kuinuka. Wengi mnapofanikiwa kidogo, mioyo yenu inainuka, mnaanza viburi, mnaanza majivuno, hamwezi mkafundishika, hamwezi mkaeleweshwa, hamwezi mkaambiwa, kwa sababu tayari iko nguvu iko ndani yenu ya kiuchumi. Pale ambapo umeshika kahela kadogo, uwezi ukaamilika. Nani akupe ushauri? Nani akuambie? Nani niko namkadiri ana nini huyu cha kuniambia? Kwani unasahau Mungu aliyekupa uwezo wa kufanikisha hivyo vitu. Kanuni ya kiuchumi, kanuni ya kiroho, hauwezi kwenda bila uwezo. Na ndio maana asilimia kubwa kuna baadhi ya makabila na familia na ukoo, kama binti ameolewa, wazazi wanamwambia mwanangu, njoo kwanza tukae tuzungumze. Wanamkalisha mtoto wao hapo, wanasema mtoto wetu, sikiza tuambie, sikiza tukwambie, sisi ni wazazi wako, tumeona mengi, tunataka huyu mwanaume ukikohoa naye kohoe, ukienda mbali naye asilale usingizi. Unanisikia mwanangu? Ndio. Wanasema nyosha mikono hapo juu, kaa kwenye kikigoda. Anakaa kwenye kakigoda, anasema, wanamwambia sema hivi, sema hivi, sema hivi. Wanaenda naanza kumtamkia maneno, mwanangu, utakapoingia ndani ya ndoa mwanaume akusikilize, ukimwomba chochote hakukubali, asiende tofauti na wewe, asisikilize maneno ya watu, bali akusikilize wewe. Chochote atakachoambiwa kinyume na wewe, watu wa namna hiyo wagombane na wao, asiwakubali. Mwanangu, tusikilize. Lolote ambalo mwanaume atalifanya nje, akiingia ndani ya nyumba alopoke, asiwe na uwezo kukuficha jambo. Mwanangu, mwanangu, mwanaume kuanzia leo akikaa mbali na wewe aumwe, aote ndoto mbaya. Mwanangu, mwanangu, mwanaume akijifanya ametaka binti kengine, mwanamke mwingine, yule mwanamke mwingine akojoe kitandani. Mwanangu, ni maneno anapewa ya uwezo. Alo, ili yule ile ndoa iwe ndani ya uwezo wake.
Amen.
Walokole akiolewa anaenda yeye kama yeye na bidii yake, anafikiria akijipaka poda na lipstick ndio mwanaume atabaki ndani ya nyumba. Anakuta bado mwanaume anakimbia nyumba, halali, anashinda kwenye mipira. Kwa nini? Hauna uwezo wa kukamata mwanaume. Leo nakuachilia uwezo utokao juu ukae ndani yako. Mungu akupe uwezo wa kuweza kuenda ndoa yako, kuenda mahusiano yako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaanzisha biashara, unakuta mtaji ulikuwa nao milioni 5, unapungua unakuwa milioni 4, unakuwa milioni
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema mwanangu, usije ukajisahau utakapopata vitu, usije ukajisahau. Watu wengi wakipata vitu, baba wao wanasahaulika, wanamsahau kama wana baba, wanasahau kama na madhabahu. Wakishatumia vile vitu walivyopata, ndo wanakumbuka kwamba sikotoaga. Sema amen. Hey, mimi basi, lakini Mungu atanisaidia wakati mwingine nitafanya. Hapana, umdanganye Mungu. Mungu anaangalia moyo wako, anaangalia roho yako, anaangalia moyo wako. Usije ukaruhusu kumsahau Mungu utakapofanikiwa, kwa sababu ndiye anayekufanikisha. Anataka uendelee kuhusika kwenye maisha yake. Usimsahau Mungu, kwa sababu uwezo wa hayo mambo unayoyafanya uko na, hata ukihubiri watu wakafunguliwa, watu wakapokea, ukatoa unabii, ukatokea kama ulivyo, usimsahau Mungu aliyekupa uwezo wa kuhubiri, aliyekupa uwezo wa ule unabii, aliyekupa uwezo wa hiyo injili. Usije ukamsahau ukabeba mabega juu ukasema mimi ni mimi, hakuna kama mimi. Kuna watu Mungu akiwapa kamuujiza kidogo wanasahau kama ni Mungu amewapa. Hata kanisani mabega na kuwa juu, wao sio wa type hiyo. Amen. Wanatembea mabega yako wapi? Amekemea pepo, amepiga kelele, ngee, natoka, natoka. Ole wako, muagize maji akakununulie. Ambia Kristo kanunulie maji ya kunywa. Anasimama, astahili yeye kutumwa. Wewe bwana mdogo njoo. Njoo, fanya haraka. Huyo ni mzuri anamuita. Kamchukulie mtumishi maji, fanya haraka. Kwa sababu ndani yake amekemea kapepo kametoka. Kwa anaona na yeye hastahili, ni mtumishi kama alivyo mtumishi wa madhabahuni. Kamanda anaenda kununua maji, huyu kama ana roho chafu, naye amewahi kukemea kapepo sasa. Naye mtumishi ananituma mimi. Kwa nini anajiona kutuma, naye anatafuta mnyonge mwenzake. Amen. Oya, binti, kimbia kanunulie maji. Naongea na mtu. Kwa nini? Amesahau kunyenyekea katika hicho Mungu alichompatia. Anajiona ni yeye amefanya, kumbe ni Mungu amefanya kupitia ndani yake. Sema amen. Kwa lolote unalolifanya, kama lolote unalolifanya, usisahau yule aliyekufanikisha ufanye hilo unalolifanya.
Amen.
Hata ukiinuliwa kihuduma, ukiinuliwa kuimba, mwite mwimbaji hapa, vyombo vimekoroma hapa, njoo uimbe, mpe maiki, mwambie imba na maiki. Si umeona leo maiki ilivyonisumbua?
Amen.
Si umeona? Sahau aliyempa ule uwezo. Sema amen, njoo uimbe, utasikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaimba wakati mwingine. Leo naomba tu wengine waendelee. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja jamani. Wakati mmefurahi? Wakati mmefurahi nitaimba wakati mwingine. Amen. Vyombo vinakoroma hivi, siwezi kuimba. Anasahau Mungu aliyempa kale kakarama na kipawa. Anamsahau, hawezi kumwimbia vyombo vikiwa vibaya, atakaimbe vyombo vikiwa vizuri. Mabega hapo juu. Astahili kwa sababu ana ukubwa na uona. Ndipo sasa wengi wanaanza kushushwa pale ambapo Mungu anaanza kukupandisha, iwe kiuchumi, iwe kihuduma, iwe kimahusiano, iwe kikazi, kwa namna yoyote ile. Ukianza kujiinua, kujiona ni wewe, Mungu anakuacha mwenyewe, fuata akili yako mwenyewe. Ndipo wengi, ndipo anguko lenu linatokea. Mimi naishi na watu wote. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naishi na watu kutokana na jinsi walivyo.
Wote.
Moyo wangu hujawahi kutukuka, hujawahi kutukuka. Mojawapo ya dhambi ambayo Ezekieli ilimkumba mpaka Mungu akaruhusu mapigo kwa Ezekieli ilikuwa ni moyo kutukuka kwa kile ambacho Mungu amempa uwezo nacho. Anajiona yeye.
Mungu akaruhusu mapigo kwa Ezekieli. Ezekieli akapigwa na ugonjwa, akaumwa nusu kufa. Kilichomsaidia Ezekieli, alirudi magotini kwa nani? Kwa Mungu, akamwambia Mungu, naomba unisamehe, kumbuka nilipokutumikia kwa ukamilifu. Moyo ulitukuka, kahela kidogo, kaupako kidogo, anatembea, anatulisha kitambi. Haleluya. Kitambi kenyewe hakikai. Kwa nini? Kauwezo kadogo, mabega juu. Eti kisa umeomba, umeimba, watu wamedondoka na mapepo, umeimba, ndo unasema likalabasaka pa, nisipokuwepo mimi hakuna naweza kuimba. Wache waimbe, utaona tu, hamna mtu anaweza kuimba. Kuna mwimbaji fulani anasema umerogwa wewe. Umerogwa?
Wewe.
Umerogwa?
Wewe.
Sasa nisipokuwepo kwaya haiwezi kusimama. Umerogwa wewe. Umerogwa wewe. Nini kinamfanya awe na kiburi? Uwezo ambao Mungu amempa, ilibidi atengene, anyenyekee zaidi, awe mtulivu zaidi, ndipo anachange, anaanza kuwa na kiburi. Kataa hiyo roho mwanangu.
Amina.
Kadri ambavyo Mungu ataendelea kukupa uwezo juu ya kitu fulani, ndipo endelea kushuka na kunyenyekea zaidi kuliko vile ambavyo ulikuwa jana, ili yule Mungu aliyekufanikisha katika hivyo aendelee kukukweza. Kadri utakapoona ongezeko kwako la kiuchumi, la kihuduma, ndipo endelea kujinyenyekeza zaidi, kujishusha zaidi, kupondeka zaidi, ili yule Mungu aliyefanya wewe uwe hivi aendelee kukuongeza. Kanisa la leo linashindwa kutembea na Mungu kwa sababu hawana nidhamu. Mkemee mtu mbele ya kanisa na hama na kanisa. Mkemee. Mkemee mtu kanisa. Mkemee mbele za watu. Mwambie wewe mzee, wewe kaa vizuri. Yaani wewe utasikia tu mchungaji wenu ametoka na kwamba mchungaji wako, mchungaji wenu, mchungaji wenu, mchungaji wenu ana kiburi sana. Yaani angalia hata sehemu ya kusemea. Watu wengine tuone tu hivi tulivyo, tuko kanisani, tunakaa kanisani lakini tuna huduma zetu bwana. Mtu wa namna hiyo akifika unabadilisha jina, hawafikagi popote. Kinachofanya sifike ni maana yake nini? Mungu anachukua kale ka uwezo ambako aliweka ndani yake, anamwacha atumie jitihada zake. Na ndio maana wengine hata kiimba pia na kusomea. Walianza vizuri kiimba, unasikia upako. Unasikia upako. Walipoanza kupandisha mabega, mabega juu, wakiimba nafikia na kusomea na kupiga kelele. Kwamba kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Zima muziki. Nini? Kwa sababu amepoteza mahusiano na yule aliyempa aimbe. Ungenielewa ungepiga na makofi.
Amina.
Mwambie mwenzako usipandishe mabega. Moyo wako usitukuke kwa sababu ya kile unachokifanya. Kwa sababu yupo anayefanikisha ufanye. Hata unataka kulima, usilime kwa jitihada zako. Jitihada zako zimshirikishe Mungu. Anasema usimsahau Bwana Mungu wako, Muumba wako. Hata unafuga, usimsahau Mungu, mshirikishe Mungu kwenye mifugo yako. Inuke, ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika utumwa, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa.
Ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa.
Au kuwa hivyo wewe ulikuwa ni maskini kapuku, hukuwa na chochote, ulikuwa hujui hata kuomba, ulikuwa hujui hata kula vizuri. Viungo umevijulia mjini. Baada ya Mungu kukuokoa umepata neema. Ulikuwa ni mtu ambaye uko ovyo. Baada ya kupata vitu usijisahau.
Unajiona ni wewe umefanikisha. Unaweza ukajikuta umepoteza kila kitu kwenye maisha yako kwa sababu tu ya kusahau mazingira uliyofanikisha. Unajiona ni wewe. Anasema
Aliyekuongoza katika jangwa
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho,
lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto
lenye nyoka za moto, nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji,
na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu,
aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zenu.
aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza.
Nisikilize vizuri, haukuwa hivyo. Neema ulionao baba zako hawajui, hawako nayo, wameipata kwa gharama kubwa. Mungu ameachilia ndani yako, usiote mapembe. Na wakati mwingine unapomsahau Mungu ni akili tu mbovu. Wewe unafikiri kama unamkomoa mtu, kumbe ndipo Mungu unamfanya yule mtu anaemeka, afu kesho ujiutie kwamba kwa nini nikawa mbali na kwa nini sikufanya vile ambavyo Mungu alitaka nifanye? Kwa nini sikujiachilia vile ambavyo natakiwa nijiachilie? Utajilaumu baadaye. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati mwingine Mungu akiondoka unaanza kufezeka. Unajikuta lolote unalofanya la fezeka. Unasema leo nashusha upako. Lika lava saka pawa, linda lava saka. Unakuta hewa hamna kitu, kwa sababu mwenye upako amekaa pembeni, amekuacha na akili zako. Umemsahau. Umemsahau. Endelea kidogo, anasemaje?
Anasema apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Anasema apate kutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono yangu ndiyo ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu, uwezo wa mikono yangu ulionipatia utajiri. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake utajiri na heshima unakuja kutokana na uwezo wa kimungu ndani ya mtu. Utajiri ni matamko ya baraka.
Amen.
Utajiri sio bidii ya mtu, sio jitihada za mtu. Jitihada zipo, lakini hazina uwezo kufanya uwe tajiri, bali ni uwezo wa aliye juu. Naongea na mtu?
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Nyosha mkono, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kilicho watofautisha kina Daniel, wakina Shadrach, Meshach, haikuwa uzuri wao wa sura, haikuwa jitihada zao binafsi, ilikuwa ni uwezo ambao Mungu aliachilia ndani ya kina Danieli. Sema amen.
Amen.
Tusome Danieli 1. Danieli 1. Danieli 1:17 mpaka 20.
Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 20.
Ndio anasema basi kwa habari za hao vijana wanne,
Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
sikiliza, ni Mungu aliwapa ujuzi. Kuna ujuzi mwingine sio wa kibinadamu, sio wa jitihada zako, sio wa bidii zako, ni Mungu anautoa kwa watu anaowataka. Kwa usije baadaye ukasema mimi nina maarifa kuzidi wengine. Lazima ujishushe kwa yule aliyekupa maarifa. Lazima unyenyekee kwa yule aliyekufanya uwe hivi. Lazima unyenyekee na moyo wako usitukuke. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema basi kwa habari za kina Danieli, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi.
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Nami nakuombea leo Mungu akupe Wekeza ndani yako uweze kukifanya. Huyo usiache kumwabudu, usiache kumtolea matoleo yako, usiache kumtolea sadaka zako, usiache kumuitia jina lake, usiache kumshirikisha vitu vyako, usiache kumwelekeza kuhusu mashamba yako, usiache kumwelekeza kuhusu miradi yako, usiache kumwelekeza kuhusu ndoa yako, usiache kumwelekeza kuhusu afya yako, kwa sababu yeye ndiye mwenye.
Yes.
Na kuanzia sasa, ukitaka kufanikiwa kwenye mambo yako, usiende wewe kama wewe, amua kuanzia leo kwenda pamoja na Mungu. Nenda na uwezo wa Mungu. Yaani ile jambo liwe ndani ya uwezo wako. Hata akiroga haurogeki, kwa sababu sio wewe, ni wewe pamoja na Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Anasemaje?
Wastahili wewe kukichukua hicho kitabu,
Wastahili wewe kukichukua hicho kitabu, kuzifunga muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa
kuzifunga muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
ukamnunulia Mungu kwa damu yako wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Maanake kama wewe ni mali ya Mungu, maanake kama Mungu alivyo na unakuwa hivyo hivyo. Maanake umetolewa kwenye ufalme wa uliokuwa na kumiliki wa giza, umeingizwa kwenye ufalme wake kupitia damu yake. Maanake amekupa uwezo wa kufanya vitu ambavyo hata ukifanya watu wengine kushangaa. Na leo ni hiyo upako utaupokea siku ya leo, na tayari wengine wameshaupokea, kwamba hautafanya vitu tena wewe kama wewe, bali utafanya pamoja na Mungu.
Amen. Amen.
Pokea kuinuliwa, pokea kubarikiwa, pokea kufaulu, pokea kibali, pokea utiisho. Mshike mwenzako mkono, mtikise kidogo, mwambie acha uzembe.
Acha uzembe.
Muinue, mwambie acha uzembe.
Acha uzembe.
Kama amekaa muinue, sema simama, acha uzembe, wewe ni mzima.
Acha uzembe.
Sema kwa Yesu hakuna wazee. Simama.
Kwa Yesu hakuna wazembe.
Sema simama.
Simama, umepona, umeshinda,
Sema umepona. Sema umeshinda. Sema